Karibuni, tumewakurupusha leo asubuhi asubuhi. Tuna ugeni mzito katika ofisi yetu ya Simba Sports Club. Ni balozi wa Uingereza nchini Tanzania, amekuja kututembelea hapa na kuja kuzungumza nasi mawili matatu kuhusiana na mpira wa Tanzania, kuhusiana na Simba Sports Club kwa ujumla. Na nichukue nafasi hii kumkaribisha mwenyekiti wa bodi ya kurugenzi Simba Sports Club ndugu Salim Abdallah Try Again atupe kwa muktasari tahfif kwamba lengo la ugeni huu hasa ni kitu gani, na baada hapo atamkaribisha mheshimiwa balozi naye atupe kwa ufupi kile ambacho kimemleta ndani ya klabu yetu Simba Sports Club. Mwenyekiti, karibu.
Asante. Asalamu alaikum. Habari ya asubuhi. Kama alivyosema msemaji wetu kwamba tumewapa short notice, lakini siku zote tunaamini kwamba waandishi ni soldiers. Hata dakika 5 tu kwao inawatosha kufanya majukumu yao. Kama alivyosema msemaji wetu, leo tumetembelewa na ugeni huu mkubwa, balozi wa Uingereza nchini Tanzania. Tumezungumza mengi huko ndani, tumebadilishana mawazo, amepata kuielewa klabu yetu vizuri, amepata kuelewa mipango ya klabu yetu, amevutiwa, na sisi tunaamini hii ni athari ambayo imeachwa na mashindano ya Super Cup au Football Africa. Tunaamini kwamba milango imefunguka baada ya mashindano yale, kiasi kwamba sasa wenzetu wameanza kuona potential ambayo iko kwenye nchi yetu, na tunaamini hataishia hapa, atakwenda kwa wenzetu. Unajua inapokuja mambo ya nchi tunaacha ushabiki mbali, tunashughulikia mambo ya nchi. Kwa hivyo tunaamini ujio wake huu utakuwa kwa faida ya nchi yetu, kwa faida ya maendeleo ya football kwenye nchi yetu. Tunaweka ushabiki wetu mbali, tuko kwenye professional things. Kwa hivyo tunaamini kabisa kwamba ujio wake utaleta faida kubwa, sio kwa timu yetu tu, kwa taifa letu pia. Kwa hivyo nimkaribishe yeye mwenyewe azungumze machache nanyi, aseme kwa nini yuko hapa, na ikimpendeza labda tutapata nafasi ya kuuliza maswali maybe ya, lakini yasiwe mengi kwa sababu tuna safari ya kuelekea Bunju, na yasiwe maswali ya kiuchokozi uchokozi, yawe maswali elekezi ambayo yanafanana na ugeni huu. So otherwise nawashukuru sana kwa kuja. Sasa nimkaribishe Mheshimiwa Balozi kwa ajili ya kuzungumza nanyi. Your Excellency, you are welcome to speak with the media people. Okay. Yeah, you're welcome.
Okay. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. So Kiswahili changu sio kizuri sana. Lakini nimefurahi sana kuja hapa leo kutembelea Simba Sports Club. Napenda sana soka. Let me continue in English. I have been very impressed this morning with what I have heard about the direction of Simba Sports Club and the ambition to be one of Africa's top clubs, already one of Africa's top clubs, but to be even stronger in Africa through youth development, focus on inclusion, and building a truly professional brand and club that can deliver for the community and the people of Tanzania, as well as achieve great sporting success. So thank you very much for hosting me today. I look forward to visiting the Bunju training ground, which we will shortly be moving on to. And I now know, sasa ninajua kwamba kwa nini kauli mbiu ni Simba nguvu moja. Asanteni sana. Thank you.
Yeah. Endelea.
Yeah. Waandishi wa habari, Mheshimiwa Balozi, Thank you so much for your very kind words and visiting us. Waandishi wa habari, balozi alichokisema ni kwamba amefurahi kuja Simba Sports Club na ameshuhudia mwenyewe mipango kabambe ya Simba kwenda mbele, lakini pia amezungumzia umuhimu wa maendeleo ya soka ya vijana ambayo ni eneo muhimu sana, lakini pia amepongeza Simba kuwa ni klabu ambayo inatilia maanani sana ushiriki wa wanawake vijana kwenye maendeleo yake ya soka. Na kama ambavyo mwenyekiti wa bodi alieleza, tunaamini kabisa haya ni matokeo makubwa sana ya ushiriki wa Simba kwa kishindo kwenye African Football League. Na balozi sasa hivi tutaongozana naye kwenda Bunju kwa ajili ya kuitembelea klabu yetu kwenye mazoezi yake. Kwa wale waandishi wa habari ambao wana maswali labda kwa balozi mawili ya haraka kama yapo.
Two questions? Hakuna.
Okay.
Hata Kiswahili mnauliza tu.
Sawa. Basi, Ambassador. Yeah?
Ha? Waandishi.
Silence means no question, I think.
Sawa, sawa. They are happy.
Don't be shy, ask questions.
Kuna mwenye swali? Hamna swali.
It's good they've understood. It's even much better. Sports journalists are very kind. You get the point? They want to see results on the ground. Asanteni sana jamani.
So kwa wale wanaokwenda Bunju.
Yeah. Yeah, but Your Excellency, in Africa, you can't leave empty-handed. That's not part of our culture. Our board chairman would wish to hand over to you
Jazz.
Simba kit.
Ah, thank you.
Yeah. And I think he even knew your size. So
Okay.
yeah.
Ungesogea kwa mwenyekiti.
Yeah, mbele.
We come front, eh? Okay.
Walioni vizuri.
Okay.
Okay. Asante sana. Thank you very much.
Asante sana. Asante sana.
Thank you.
Labda Ahmed wangetoa ofa baadaye kwa waandishi nao kupiga picha na balozi.
And
Ah, okay.
now, because we are an inclusive club, Dada Asha naomba mkabidhi Mheshimiwa Balozi for your appreciation of your visit.
Thank you.
No.
Kaa huku
All right.
Tuanze.
Niangalie kule mbele. Yeah, but you can touch it.
Okay, thank you.
Balozi.
Asante sana. Thank you.
Asante sana. So a bit of memory for you.
Thank you. Thank you very much.
Yeah, thank you so much. Yeah.
Thank you.
Asante.
Asante.
Can they help you?
So now kama no, kama kuna waandishi wengine nao picha.
We can just proceed. Yeah, kuna waandishi mngependa kupiga picha na balozi?